Mkoa wetu Katavi, fahari yetu Katavi, kazi ya amani na mazingira kwa maendeleo
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka wa fedha 22/23 wakala umeidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 14.3 kwa ajili ya matengenezo ya barabara, madaraja, usimamizi. Na sasa awamu hii unashuhudia utiaji saini wa mikataba 6 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.5 ikiwa ni sehemu ya asilimia 40 ya bajeti. Fedha za matengenezo tuna shilingi bilioni 4.3, fedha za tozo tuna shilingi bilioni 6.95, fedha za jimbo tuna shilingi bilioni 2.5 na fedha za miradi ya maendeleo tuna shilingi milioni 555.
Na leo tumeshuhudia utiaji saini wa mikataba 6 yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 1.52 kati ya TARURA na wakandarasi wa ujenzi wa barabara. Tujipongeze sana kwa kuwa mashuhuda wa shughuli hii ya leo ya utiaji saini. Na mafanikio tunayotarajia kuyapata kwa mwaka huu wa fedha ni pamoja na barabara mpya za lami ambazo zitajengwa zenye urefu wa kilomita 3.73. Maanake ni kwamba zitakwenda kuongeza kule kwenye sita, tutakuwa sasa na takriban 10 mpya tangu serikali ya awamu ya sita ilipoingia madarakani. Lakini vile vile barabara zitakazoimarishwa kwa changarawe ni urefu wa kilomita 155.16. Barabara mpya zitakazofunguliwa ni kilomita takriban 198. Ujenzi wa madaraja ya saizi ya kati 4 na ujenzi wa makalavati 182. Kama nilivyotangulia kusema, tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anayofanya ya kutuletea fedha kuhakikisha kwamba sekta hii ya miundombinu nayo inafunguka na inakamilika. Ukiwa huna barabara huwezi kupitisha mbolea, huwezi kupitisha mbegu, huwezi kupitisha mazao, na wewe mwenyewe pia huwezi kufika kwa wakati kule unakokwenda. Kwa maana hiyo, kukosa barabara kuna athiri ukuaji wa uchumi. Lakini kupatikana kwa mafanikio haya katika sekta ya barabara, kwa vyovyote vile mafanikio makubwa tunaendelea kuyaona ya kuweza kuinua uchumi wetu ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo nitoe maelekezo yafuatayo kwa wakandarasi, lakini na kwa wasimamizi wa ngazi mbalimbali kuhakikisha kwamba mikataba hii inakamilika ndani ya muda uliokusudiwa.
Mgeni rasmi, kwa kuwa wewe ndio mwakilishi wa mkoa huu na shughuli zote za maendeleo ziko juu yako, hebu fanya lobbying basi kwa hawa wenye mitambo, wao wanatuletea hapa. Makandarasi ni wengi na ukodishaji ni mkubwa sana, hela zipo, wala wasiwe na wasiwasi.
Lakini mwakilishi wenu hapa amezungumzia swala la mitambo. Kama kweli lipo kwa ukubwa huo na kuna matatizo, basi ofisi zetu zipo, mje mtuone. Lakini kwa uelewa wangu nafahamu mnavyojaza mnakuwa mmeshajieleza kwamba una mtambo, na kama huna basi umeshajieleza kwamba utaukodisha kutoka mahali fulani ambapo una uhakika napo kwa 100%. Kwa hiyo naomba wakandarasi, hiki kisiwe kisingizio cha kuchelewesha hizi kazi. Kama umeshajikomiti utaifanya hii kazi, tafadhali sana tafuta mtambo kokote, hata kama ni nje ya nchi, hakikisha mkataba wako umeutekeleza kwa uaminifu na kwa muda unaostahili. Kwa hiyo niwaombe sana kwa hilo. Kama kuna tatizo mje, lakini bado tatizo hilo halitahalalisha kuchelewesha utekelezaji wa mkataba mliousaini leo. Kwa hiyo hilo nimeona niliseme kweupe mapema kabisa, mlielewe kwamba tukija site tunataka kuona kazi yako unaitekeleza kwa jinsi ambavyo umekubali mwenyewe na kusaini kwenye mkataba wako.
Nawaomba na ndugu zangu makandarasi, tufanye kazi kulingana na ethics zetu na viwango vilivyopewa. Tuusome mkataba vizuri, sio mradi tu unakimbilia BOQ, unajua ni hela ngapi utapata milioni 10 basi. Tutakuwa tunajiharibia sisi wenyewe sifa.